Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, kujia ndugu yako anateseka hapa Jakarta. Mtu anajiita mjukuu wa bunduki, mjukuu wa Mama Ngina, kijana Uhuru Kenyatta, na ukimwangalia anakaa hapa kwa gunia. Mtoto wa Mama Ngina, mjukuu wa bunduki, sijui mtoto wa Uhuru Kenyatta, na mtu hana mbele wala nyuma. Alafu anajiita anasema ati mtetezi ya wanyonge. Anatetea mnyonge gani na yeye hawezi kutetea maisha yake? Maisha yake imemshinda kujitetea. Alafu anasema ati mtetezi ya wanyonge.
Haya. Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya Kasipul, mambo ya Kasipul, mambo ya Kasipul ndio tunataka kujua mbivu na mbichi, ya kwamba hatuwezi chagua underage, mtu ambaye ana bibi. Hatuwezi chagua mtu ambaye ana nyumba. Hatuwezi chagua mtu ambayo haina malekeo, mtu ambaye hawezi ongea, anaenda kuongeaje parliament? Mtu ambaye hawezi zungumza kwa rally, ataenda kuongeaje parliament? Wanga anataka kukua governor na tena Wanga anataka kukua mbunge tena Kasipul. Anataka kazi mbili mara moja Homa Bay. Resign kama governor Homa Bay, kuwa mbunge Kasipul Wanga. Wacha kutupima na bangi. Mbunge ni Philip Aroko. Huyo ndio mbunge wetu bwana. Hatutaki asiemagi Luth Luo Nyanza. Asiemagi Luth tawe. Ati tuliambiwa Raila Odinga marehemu, kwani Raila aliambia nani? My friend, hatutaki asiemagi Luth Luo Nyanza. Kama Gladys Wanga anataka kuwa mbunge, aresign kama governor wa Homa Bay, aende simame Kasipul constituency. Kwani mama ametoka kule Kano, anataka kupanga wanaume Homa Bay. Kwani wanaume ameisha Homa Bay? My friend, Gladys Wanga, tunataka kukuambia kitu kimoja. Lazima uheshimu wanaume ya Kasipul. Mambo ya gunism, ukatelism na kukata watu mapua lazima tukomeshe Kasipul. Hatuwezi ruhusu. Hii hatutaruhusu. Tunataka kuambia governor Madam PR ya kwamba ulichaguliwa chini ya Oyugi Magwanga. Without Oyugi Magwanga huwezi kuwa nothing. Huwezi kuwa anything hata Homa Bay. Huwezi. Wewe unajivuna, unashika matiti ukipiga kifua kwa sababu Oyugi Magwanga. Sasa 2027 hakuna Raila Odinga unless Raila aende kushike kule mbinguni. Lakini si hapa Kenya. Tunataka kukuambia Gladys Wanga, chuma chako kimotoni. Huwezi dharau PS Omolo, udharau deputy governor Oyugi Magwanga, then unataka kutupanga Luo Nyanza. Enda upange kitanda kwako, enda upange sufuria kwako. Kasipul Philip Aroko. Homa Bay ni mheshimiwa PS. Tunataka kujua 8.8 billion every year. Huyu mama anapeleka wapi? Kazi ambayo Omolo na Ruto amefanya Homa Bay ndiye anapiga picha. Pesa zake anapeleka wapi? Amenunua magari mingi hapa akaweka ina coach. Kwani alichaguliwa apeleke ni magari ina coach? My friend, mheshimiwa governor, sisi sio watu wa kuhusia uoga. Kenya tuliheshimu Raila Odinga na Raila Odinga ndio tulikuwa tunafanyia kazi bure. Sasa hii lazima utoe kitu ndio ufanyiwe kazi. Nasema ya kwamba Raila Amolo Odinga ndio mwanasiasa tulikuwa tunamfanyia kazi bure. Sasa hii kama utoi, my friend, ufanye kazi nyumbani. Wanga bye. Wanga bye. Wanga bye. Boyd Were bye. Tunasema munaenda nyumbani kwa sababu tunataka mambo ya accountability. Hatuwezi kubali kazi Wanga anafanya Homa Bay ni kununua rungu na kupiga vijana ya watu. Kwani yeye ndio mwanamke anajua kupita kwa Homa Bay? Tunataka kuambia Wanga, sisi tunajua Wuon Ochieng Tiacha. Huyo ndio governor 2027. Na hiyo huwezi kutupima. Wanga ana kura hata MCA ward moja. Anapata wapi? Governor, the next governor Oyugi Magwanga na Esmond Omolo. Wao ndio viongozi wanatupanga Homa Bay. Then ya mwisho nataka kusema sisi kama jamii, mtu asikuambie ya kwamba Mjaluo amebaki yatima.
Hatujabaki yatima, tuko na mwanaume Daktari PS Raymond Omollo. Wale ambao wamebaki yatima ni watu ya TB Mchalala, wao ndio wamebaki yatima, sio tunabaki yatima. Tuko na PS Raymond Omollo. So watu wa TB Mchalala, jaribuni mahali pengine. Kiongozi wetu kama jamii ni Daktari Raymond Omollo. Huyo ndio baba yetu na hapo tunamfuata. Asante, Mungu awabariki.